BIN K TV.
Suprise ya wiki.
Ke ewe okyo iwane yane borekwa naye onda shaonda inyekwa yane borekwa yamfunga etembo chio akwa yane borekwa naye onda shaonda inyekwa yane borekwa yamfunga etembo chio akwa
Ntelo obe na
Yokona lobe ele mwanuwe obe tuliambo kanose yane ati obe aike ilonda falanga malenga maseo maonde anayokonja obe yane ati abole mebonde.
yane ndomi lo ondo lo ondo taloko sobola lo ondo lo ondo abenu taloko langola na boy ondela ewe na boy wela nake shishile ane nake ewe okyo iwane wanjaka na boy ondela ewe na boy wela nake shishile ane nake ewe okyo iwane yane borekwa naye onda shaonda inyekwa yane borekwa yamfunga etembo chio akwa yane borekwa naye onda shaonda inyekwa yane borekwa yamfunga etembo chio akwa.
Ntelo obe na bunda na cheche, na bunda na cheche, ntelo obe na bunda na cheche, na bunda na cheche, ntelo obe na bunda na cheche, na bunda na cheche, ntelo obe na bunda na cheche, na bunda na cheche. Abofukani ya echi, na onda yenu ati, na we ondela na we wela.
Suprise ya wiki.
Mambo yanaendaje?
Poa tu.
Uko poa sana.
Sana kabisa.
Okay. Unaitwa nani wewe?
Kwa majina naitwa Follow Bugatti Kapulu Matete Kiboko.
Du, una miaka mingapi?
I say 18 tu.
18. Du. Bado kijana mdogo sana.
Sana kabisa.
Lakini unafanya mziki. Unasoma au usomi?
Mimi nimesha kitambo kabisa.
Ushaisha kitambo
Ya, nimesha kitambo sana.
kusoma.
Ya.
Okay, ni kitu gani ambacho kilikufanya uweze kuacha kusoma?
Da, mziki huu babangu, mziki bwana, mimi niliupenda sana mziki. Hadi nikaona mziki, nikiendeleza mziki na huku nasoma, naona vitu vingi vitanibana, ndio maana nimeacha zangu tu kusoma.
Je, unaonaje kwamba ni manufaa, yani unanufaika vipi na mziki? Tofauti ukiangalia kwamba wanasema kwamba shule ni ufunguo wa maisha. Wewe unaonaje mziki utakunufaisha kwa kiasi gani ili uweze kuacha shule uendelee upambane na mziki?
Da, ese nisikudanganye. Mziki una vitu vingi ambavyo ninapata kushinda hata ninavyopata shule.
Okay.
Shule napata tu ni kidogo, mimi nilichofuata shule nijue kusoma na kuandika.
Okay.
Ya, mimi nishajua kusoma na kuandika na ndio sasa hivi nikifika kwenye mziki naandika verse zangu na nasoma ninachoandika na ndio jinsi naingiza hela kama jinsi ninavyofanya.
Okay. Naomba tuambie wewe unapoishi unaishi wapi?
Mimi naishi chuani kabisa.
H1 ndo unapoishi.
Yeah.
Okay. Hebu tuambie basi wazee walipokeaje wewe kuacha shule na kuanza kuimba mziki?
Unajua hakuna mtu anaweza kubali mtoto wake eti akaingia kwenye mambo ya ujinga na kubali nayo, hapana.
Mhm.
Mimi nimesoma, nikasoma kabisa, nikaona mambo ya shule maana yanaboa, kila saa shuleni mimi nasheviwa, alafu mimi kichwa changu kibovu, sipendagi watoe nywele.
Du?
Sasa nikapiga hesabu kwa nini some some, alafu nikaona kwa njia mimi nitaka niache shule, acha kwanza niingie kwenye mambo ya usanii, labda watu watanikubalia kwa hilo.
Mm. Kuingia kwenye mziki.
Ya, nikaanza na dance tu, mamangu anakataa jambo kama hayo bwana, utafeli mbele, acha hivi, kusema hapana, mimi sitaki. Wasoma, mimi nikasema sisomi.
Kaachana navyo.
Mwisho wa siku mimi nikaanza kudance tu, nikadance, mwisho wa siku nikasukiwa mara moja tu, mamangu akaniangalia, akasema hivyo kweli shule unasoma? Sasa mimi sisomi, naacha. Ndio nikaacha shule nikaanza kudance.
Du, kwa hiyo mama alishangaa kuona basi jamaa shasukwa kichwani.
Sasa mwanafunzi toka lini akasukwa sasa? Ndio hivyo mimi naacha shule, ndio maana kama zangu nisukwe.
Ukasuka.
Yeah.
Da, bwana sasa naomba uniambie kitu kimoja. Wewe kama wewe mmeshatoa nyimbo nyingi sana.
Yeah.
Na kuna wimbo ambao sasa hivi nimeona mtandaoni una K kama 53 hivi. Ule wimbo unaitwaje?
Eborekwa.
Eborekwa. Eba, naomba uniambie maana ya Eborekwa ni nini?
Eborekwa yani ni mtu ambao ni mlevi sana, yani kila kilevi cha kwake ndo tukamuita Eborekwa. Kwani Eborekwa ni mtu ambao sijui nitakuelezaje ili uelewe zaidi. Eborekwa kifupi ni mlevi tu.
Ah, Eborekwa ni mlevi.
Yeah.
Ina maana mtu anayetumia pombe huyo ndo anaitwa Eborekwa.
Yani mlevi wa pombe, bangi, ganja, yani vitu vyote vile vya kijinga vya pombe pombe anazisha navyo ndo Eborekwa.
Okay. Sasa ulikuwa na maana gani labda ya kuimba ule mziki wa Eborekwa? Wewe ulikuwa na maana gani?
Mimi nilikuwa namaanisha hivi.
Mhm.
Unajua sio eti kwa sababu mtoto wako anampenda mlevi ndo umkatalie asiolewe naye, hapana. Moyo huwaga uchagui. Mtu anaweza kawa mlevi na mtoto wake kampenda na akaolewa naye tu. Tukamwambia tu bana, sio eti kisa mimi mkwe hapa nimekuwa mlevi ndo nikatae, hapana.
Au vipi wewe unapigia walevi debe?
Nikubali hivyo hivyo.
Unawapigia debe wapate wake.
Hamna, siwapigi debe. Hamna, nitaka tu niambie tu watu watambue hivyo.
Watambue hivyo eh.
Yeah.
Ah, unajua bwana, sometime unajua bwana, jamii yetu bwana, walevi ndio hivyo. Watu wanachukulia walevi ni watu wa kawaida tu. Lakini ni sawa pia kuambia wazee, kwa sababu wazee wanakuwa wana tabia hizo kwamba mtu amekuja kuchumbia mtoto wake kwamba huyu ni mlevi bwana, hawezi akachukua nani. Lakini ni sawa. Ila bwana, mimi nahitaji unitolee upige hata vesi moja ya wimbo wako ambao uliweza kuimba wewe kama wewe.
Ah, okay.
Yeah.
Mimi nasema leo leo nyumbani kumenuka. Mimi nasema leo leo wafurahi bila uoga. Tokei à gauche à droite au milieu. Banyaka bakyo batobina michezo ya kibaba baba kibaba baba kibaba baba.
Du, hatari sana.
Kama hivyo mtu wangu sasa.
Eh bwana, nipe kwanza hiyo kitu. Naona uko vizuri sana mwanangu.
Ah, mdogo mdogo baba.
Uko vizuri sana. Basi ngoja turudi kwa dada. Yeah, mambo vipi?
Poa
Uko poa sana.
sana tu.
Umependeza asubuhi hii.
Asante bana.
Ah, naomba tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Rebo.
Rebo, unaishi wapi?
Naishi hapo B1 tu.
B1. Okay. Rebo, una miaka mingapi?
17.
17. Du, unasoma?
Nasoma ndio.
Okay, unasoma darasa la ngapi?
La kwanza la kikubwa.
Oh. Ah, unasoma darasa la kwanza la kikubwa. Okay. Rebo, nahitaji labda uweze kuniambia kitu kimoja kwanza leo kabla hatujaanza kuongea maongezi yote yale. Eh? Nahitaji uniambie kitu kimoja. Msuko uliosuka ni msuko gani?
Wa sijui wa nani wa bambucha vile.
Bambucha ndio umeweka kichwani eh? Okay. Umekupendeza sana huo msuko.
Thank you, asante.
Okay. Basi niambie na wewe, ulianzaje kuimba mziki kwanza?
Kwanzaje kuimba mziki?
Yeah, yani mpaka ujisikie bana leo naanza kuimba mziki ilikuwaje?
Yaani kama kawaida tu akanifuata, yani na mimi nikaanza kuimba tu.
Nani alikufuata?
Kina Follow Kapul Matete.
Follow akuja kutongoza huyo.
Kawaida tu kutongozana, yeye mwanaume mimi mwanamke.
Du, bwana, kwa hiyo unataka kutuambia leo Follow ni mlevi. Alafu ndo anapigia walevi debe.
Kawaida mbona?
Inawezekana ni mlevi Follow. Follow sio mlevi.
Hapana, sio mlevi.
Sio mlevi eh. Kwa hiyo ilikuwaje sasa? Hebu niambie sasa, Follow alifika nyumbani. Alipofika nyumbani Follow akakwambia bwana tuanze kuimba mziki. Wazazi walichukuliaje wewe kuanza kuimba mziki?
Yaani kwanza walianza kwanza kukatakataa vile, mimi nikaanza kuforce.
Ya, ukaanza kuforce wazee.
Nikaanza kuwaforce.
Uliforce vipi yani? Kama vile uliwaambia nini?
Yaani tu sikuambia kitu, yaani mimi waambiaga tu mimi naanza kuimba mziki. Wakataa, ogisi unaanza hapo usanii utosoma. Mimi nikamwambia hapana, mimi nitasoma tu. Kipindi kwanza wakaanza kupinga pinga, kapinga sana tu. Kipindi natoa wimbo yangu ya kwanza Eborekwa, na wakakubali. Wakasema wote wanatoa nyimbo za kufunza. Wakafika wakubali hivyo hivyo. Nikasema okay poa.
Du, wakawa wamekubali tu kirahisi. Lakini wewe kama wewe ulivyoweza kuambia kwamba bwana, ukaambia wazee bwana, mimi najua nitasoma na nitaimba mziki. Sasa wazee wakasema hapana, tunaamini kwamba hautosoma. Yaani wewe kama wewe au una feli feli au una faulu faulu shuleni?
Sijafeli ila nilipata kweli, nilipata, sijafeli.
Ulifaulu eh? Oh. Kwa ngoja labda nikwambie tu congratulations kwa kufaulu shuleni kwa sababu kuna wengine wakianza kuimba mziki wanaacha shule. Lakini kama wewe unapambana na shule ni vizuri sana.
Ni vizuri tu kwa sababu mimi napambana na shule, napenda shule, napenda mziki pia.
Okay, nataka sasa uniambie Eborekwa, sawa? Nimeongea na Follow hapa, ameniambia kwamba Eborekwa ni mlevi. Na wewe unaimba una Eborekwa kwenye ule wimbo unasema nina Eborekwa. It means wewe una mlevi. Ya, ilikuwaje wewe kama kwenye mziki ukubali kweli kuweza kucheza kwamba wewe una mwanaume mlevi? Ilikuwaje?
Ilibidi iwe hivyo kwa sababu ndo verse ambayo mimi nilikuwa nishapangiwa.
Okay. Kwa hiyo ulipangiwa na ukaifanyia vema kwamba uweze kucheza kwamba una mlevi.
Nikaifanyia vyema kabisa.
Lakini hujajua kwamba unachokifanya leo labda unaweza kaja kuwa na mume mlevi.
Sasa kwa leo na mimi mlevi lakini yani ni kama tu mziki tu.
Ni kama mziki, lakini wewe uko tayari kuolewa na mlevi.
Siwezi kaolewa kabisa.
Sasa leo walevi unawaambieje? Waache pombe au? Leo walevi unawaambieje? Waache pombe?
Sijui hata sijui mimi nitawaambia nini.
Kwa sababu unaweza kumwambia mtu na aweze akaacha kitu.
Aha.
Kama ndo ashakizoea ndo hicho hicho.
Yanakuwa ni mapenzi yake yani. Ah, okay. Ah, basi naomba labda uniimbie kwanza verse moja ambayo uliimba kwa wimbo wa Eborekwa.
Mimi nilikuwa naimba yane borekwa naye onda shaonda ingekwa yane borekwa yamfunga ntembo cheni mambo kama na.
Mm. Tu.
Naitwa Young Fish
Young Fish, una miaka mingapi?
na miaka 17.
Miaka 17. Bwana, unaishi wapi?
Naishi F1 hapo.
F1. Ah, okay, poa. Hebu niambie Young Fish, unafanya mziki na kundi gani?
Mimi nafanya mziki na True Music.
True Music. True Music inapatikana wapi?
Inapatikana kati ya yani zoni ya tatu ndio niseme. Maana
Zone ya tatu ndio inapopatikana True Music. Okay? Hebu niambie wewe kama wewe unahisi vipi kufanya mziki na True Music? Kwa nini usiende Kiriwi?
Naona kule hakuna hata kitu. Maana nikienda kule yani naona kama nitapotea vile.
Du, utapotea? Au hapo unaona umekava nafasi yako, ukienda kule watu watakupoteza, kuna watu wana vipaji vikubwa sana kule.
Hapana, naona kama wajui.
Hawajui kazi. Kwa hiyo True Music inafanya vizuri kuzidi Kiriwi.
Sana maana wao ngoma zao zenyewe ni za fujo fujo afu sijielewi mwenyewe.
Ah, okay, poa. Hebu tuambie basi wewe kama wewe, sawa? Unaonaje malezi ya True Music na jinsi gani management yenu ilivyo?
Management yote iko fit kabisa. Na malezi ya True Music iko fresh kabisa maana naona niko fair mwenyewe, niko huru.
Unasoma usome?
Mimi nasoma
Unasoma darasa la ngapi?
la 4
Darasa la 4. Okay, unasoma shule gani?
college.
Okay, ndio unaposomea pale.
Yeah.
Okay, basi naomba unieleze kitu kimoja. Ni wimbo gani ambao uliona mlifanya vizuri sana?
Sisi ni Borekwa
Yeah. Eborekwa. Huo wimbo uliimba kama nani?
kama kaka mtu.
Kama kaka mtu. Basi naomba uniimbie kidogo kwanza kama kaka mtu ulivyoimba.
Shina wacha, shina wacha ine, shina wacha nibo okonje na ukemene. Anayoko na lubeu ele mwanu e ube tuliambo kanose yane achi ube alu. Anayoko na lubeu ele mwanu e ube tuliambo kanose yane achi. Taike ilonda falanga malenga moseo maonde. Anayokonja ube yane achi aboli mibunde.
Boy.
Unaitwa nani?
Dalton Gweji rapper Moboji.
Du, bwana, jina lako halisi unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Majaliwa.
Majaliwa. Unaishi wapi?
Aywan 18.
Una miaka mingapi? Du, unasoma usomi?
Hamna, nimeshacha kitambo.
Ushiacha kitambo, uliacha darasa la ngapi?
La pili.
Darasa la pili. Kwa nini vipi leo tukikurudisha shule unaonaje? Sio sawa?
Hamna, nitachukia.
Utachukia kwa nini?
Maana yani kama inanipondia muda tu.
Shule inakupondea muda.
Kutafuta hela yangu. Nimeshajua kuandika, nimeshajua kila kitu, yani imenipondia muda tu kutafuta hela yangu.
Du, leo umemiliki milioni ngapi baada ya kuacha shule?
Hamna, ila ninamiliki iPhone.
Una iPhone kubwa, ulinunua shilingi ngapi?
Hamna, iPhone nimepewa tu na management yangu.
Du, alikupa iPhone kubwa.
Na amenitumia kutoka Marekani.
Eh bane, da meneja wako anaitwa nani?
Meneja wangu mimi kuna Martin Niga, Colonel Mago Manoti na mwingine anaitwa DM.
Du. Eh bane, ndio meneja wako hao. Unafanya mziki wapi? Kwenye kundi gani?
Mimi nafanya kwenye kundi la Bana Ponga, ila yani ni kundi la Bana Ponga, ila mimi nipo kwenye True Music.
True Music. Okay. True Music, wewe kama True Music, True Music ilianzaje?
Yani hilo kundi ilikuwa ni True Boy mbele. Ilikuwa inaitwa True Boy mbele.
Okay. Sawa.
Lakini kulitokea yani fujo fulani kwenye ile kundi, maana kulikuwa watu wengi, fujo fulani ikatokea pale, kundi ikajigawa mara pili.
Okay.
Kujigawa tukatoka na jina letu.
Okay.
Yani tukatoka jina letu mimi na jamaa. Nilitoka mimi mwenyewe. Nikamshawishi jamaa hapo Follow Bugatti.
Jamaa nani huyo? Okay.
Nikamshawishi hivi na hivi dogo tuimbe na nini una yani uko fresh kwa kuimba na nini.
Kwa follow ni dogo kwako?
Hamna, ndo tunakuwa tunaitana tu madogo, lakini miaka ni
Awaga mnaitana madogo, lakini kwa miaka nakuzidi. Ah, okay. Sawa, tuendelee.
Nilivyotokea nikamchukua pale, tukawa tunatafuta management pamoja.
Okay.
Tukatafuta, tukaona jamaa fulani ambaye alikuwa anaitwa Kila.
Yeah.
Tukatafuta management tukapata.
Okay.
Tukapata management, tukakuwa tunaimba, tukaimba, tukaimba, tukaimba. Management akatuambia eti mbona mpo fresh? Alikuwa tujaribu kwenye ngoma fulani ambayo inaitwa Noma. Akatujaribu talent pale na nini, akatuambia tuko fresh.
Okay.
Tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea.
Na ndio ilivyokuwa hivyo hadi kundi yetu hadi hivi iko hapo.
Sasa ilikuwaje wewe kama wewe uliyemshawishi Follow muweze kutoka na muanzishe True Music? Yeye awe CEO, wewe uwe mtu wa kawaida kwenye kundi au inakuwaje?
Hicho kipindi nilichomshawishi Follow, tulikuwa watu wa kawaida.
Okay.
Nilimshawishi Follow, tulikuwa watu wa kawaida tu. Tulikuwa tunatafuta management pamoja.
Mhm.
Alikuwa bado hajakuwa na jina na mimi hivyo hivyo.
Sawa.
Unaona? Tulikuwa tunatafuta nani management, management, management. Tukatumika ngoma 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 vikapendwa na watu, ngoma ikapendwa na watu, unaona?
Sawa.
Lakini unajua hata shuleni huwa wanachukua yule mtu hadi mtu aje aitwe huyu ndo chef nani the chicken na nini.
Mm. Mm.
Wanachukua yule mtu ambaye yuko sharp kwa vitu fulani fulani yani.
Yeah. Kwa Follow iko chapu kuzidi.
Yuko chapu kwa vitu fulani, yani kwa vitu fulani tu, kwa vipengele fulani yuko chapu.
Na wewe uko chapu kwa vipengele gani na yeye yuko chapu kwa vipengele gani?
Yani anawajibika na vitu vingi vya kundi yani.
Okay.
Unaona, mimi utanikuta mimi ni mtoto wa mama.
Sawa.
Bado mimi mtoto wa nyumbani, yani mambo ya nyumbani yananikaba kumshinda hata yeye. Unaona,
Okay. Basi nataka labda utuimbie wewe kama wewe kapela moja ambayo uliimba katika ngoma ya Eborekwa.
Niwaambie nilivyoimba mimi.
Yeah.
Poa. Shina wacha ubikonda yani achi shina wacha. Shina wacha ubikonjo na anu anjo shina wacha. Tate butanga buchingana mishinga ya wanga tikilonda bukibotonga melonga elulo bonga tikiunda tikilonda tikiunda le mana tile matikilonda mamikonjo na kebole bolem. Elebo yakia nyangana wimanga machumbi konda konda mlao ntono mundishi okonda non. Mambo kama na hayo.
Du, bwana. Ah, mbona unachanganya mambo ase? Inakuwaje unaimba hivyo?
Amna ndo aina ambayo nimeichagulia mimi ya kuimba hiyo rap.
BK TV.